Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema. Leo tuna topiki inazungumza juu ya tafsiri 10 unapoota ndoto ya mbwa. Wengi baada ya utafiti, lakini pia na kuwasikiliza, wengi wanaota ndoto ya mbwa, mbwa wakiwafukuza wengine, wengine wakiwang'ata, wengine wakiwabwekea, wengine pia wakilala na mbwa, au wengine wakila na mbwa, au wengine wakitembea na mbwa, wengine wakilindwa na mbwa, wengine wakikimbizwa, wengine muda mwingine wakiona mbwa wamekufa, au wengine wakishambuliwa na mbwa. Kwa hiyo ni vitu vingi tofauti ambavyo wanadamu wengi wanaona, na ni Mungu anakuwa na taarifa na ujumbe juu ya mtu huyo ili aweze kuchukua hatua kubwa ya kiroho itakayoweza kumsaidia. Na ukisoma kitabu cha Daniel 1:17 tunaona Daniel aliweza kupewa ujuzi, maarifa na ufahamu juu ya maono na ndoto. Ukisoma kitabu cha Daniel 1:17, lakini pia kitabu cha Habakuk sura ya 2 mstari wa 2 na wa 3 anakuambia kwamba andika njozi yako na haitokawia na haitosema uongo, na hata ikichelewa ingojee. Kwa hiyo wengi tunapoota ndoto tusipochukua hatua fulani kama Mungu anatuonya, ina maana kile kitu kinakuja kutokea. Sasa ukiona pia ndoto imerudiwa zaidi ya mara moja, ina maana ina maana na imethibitika, ina maana kile kitu kitatokea kweli kweli. Ndio maana Nebukadreza amini Farao alipoota ndoto ya ng'ombe waliokonda kula ng'ombe walionona, alivyolala tena akaota masuke yaliyokonda kumeza yaliyonona, na Yusufu akamwambia kwamba kwa sababu Mungu amerudia ndoto hiyo mara mbili, ina maana amethibitisha. Ndio maana ukisoma pia kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16 anakuambia huongea mara ya kwanza hata mara ya pili. Ina maana mara ya pili ni kuthibitisha kwamba kila alichokuonesha Mungu, ina maana si uongo, ni ukweli. Ina maana lakini pia amethibitisha kwamba hicho kweli kitatokea. Lakini pia inaweza kuwa ni ishara kwamba haujakiombea kukitangua au kujua njia sahihi ya kukiondoa. Ndio maana Mungu anakileta mara ya pili. Lakini pia anaweza kukileta hata mara ya tatu, wengine hadi mara tano kitu kile kile. Hizo zote ni ishara za kuthibitisha lile jambo. Mungu anakuthibitishia kwamba hakika litatokea na litaweza kuleta aidha madhara chanya au hasi kulingana ni jambo gani Mungu amekuonesha. Kwa hiyo ndoto ya mbwa, ukiona ndoto ya mbwa inakuwa na asilimia kubwa maana tatu. Yaani vitu vya msingi vya kuangalia kwenye ndoto ya mbwa au mbwa kiroho ana maana hizi tatu. Kwanza, anaweza awe ni mlinzi pale ambapo anaonekana kwamba anakulinda dhidi ya maadui au vitu vibaya visikupate, kwa sababu ni kiumbe tunachokifuga nyumbani. Lakini pia mbwa anaweza kutumika kama roho ya kichawi au roho ya adui ambaye ni wa karibu, kwa sababu mbwa unamfuga mwenyewe, ina maana ni adui wa karibu anayekujua vizuri, ambaye umemweka karibu sana, ambaye muda mwingine unamwamini, kwa sababu tunapokuwa na mbwa tunawaamini kwamba wanalinda. Kwa hiyo ni watu ambao tumeweka karibu, tumewaamini na tumewalinda. Kwa hiyo unapoona amebadilika, labda anakubwekea, anataka kukung'ata, amekung'ata, labda ni adui wa karibu, lakini anataka kukuangamiza. Lakini roho ya tatu ya mbwa ni roho ya majini mahaba, roho ya zinaa. Ina maana unakuta inakuandama. Ukiwa unaona mbwa, mbwa ni sio tofauti na unapoona unazini au unapoona unatongoza au unatamani ndotoni. Ina maana hizo zote zinakuwa ni roho za majini mahaba. Kama mbwa jinsi wanavyopita mitaani kwenye majira yao wanafanya zinaa hadharani, ina maana roho ya zinaa inakuwa inakuandama ili udhalilike, upoteze ile thamani, upoteze ule mvuto. Kwa hiyo hiyo ndo misingi mikuu ya Ya ndoto ya mbwa. Sasa lazima uangalie Mungu alikuonesha hiyo ndoto, mbwa akifanya nini? Alikuwa anakukimbiza? Kama anakukimbiza, ina maana ni adui wa karibu yako au roho ya zinaa ipo inakuandama. Lakini kama mbwa alikufanikiwa kukung'ata, ina maana amefanikiwa roho ya majini mahaba au roho za zinaa kukuathiri, lakini pia na adui wa karibu kuleta madhara kwenye maisha yako. Ina maana sasa ni lazima uchunguze maisha yako, ni watu gani umeweka karibu na ni nini kinachoendelea kwenye maisha yako. Lakini ukiona mbwa anakukimbia, ina maana hizo roho zimekukimbia, hazina mamlaka juu yako. Lakini ukiona mbwa wanakulinda vizuri ili adui asikushambulie, labda wanakukinga dhidi ya adui au wanyama au chochote au wezi, ina maana hapo hao ni walinzi, ina maana wanaweza kuwa ni malaika walinzi wanaohakikisha ulinzi juu ya maisha yako. Lakini pia unapoona mbwa labda anakubwekea, ina maana ni roho za hofu zinakuandama, ina maana adui anakutia hofu. Lakini ukiona mbwa amekukojolea, ina maana ni ishara ya roho ya aibu kuanza kukuandama na maroho ya za zinaa kuanza kukuandama. Lakini unapoona mbwa, wengine wanaota anamnyea, wengine wanaota wanakula na mbwa. Ukiota unakula na mbwa, ina maana ni ishara ya kujidhalilisha, kwamba kuna vitu utafanya lakini vitakudhalilisha. Maana mbwa huwa wanamchukulia kama kiumbe ambacho kinaleta dharau, kwamba we ni kama mbwa. Kwa hiyo ni kiumbe ambacho wengi wanakidharau kwa sababu kinakula mavi, kinakula uchafu, kinakula makombo, kinalinda watu lakini hakithaminiki. Kwa hiyo ndo kitu kama hicho. Kwa hiyo kaa, chunguza, jitathmini, angalia Mungu amekuonesha hiyo ndoto ya mbwa ilikuwa kwenye njia gani. Unaweza kucomment pale chini na pia tutakuelekeza namna ya kuomba, lakini pia asilimia kubwa huwa naeleza namna ya kuomba na namna ya kuweza kutatua tatizo ndoto inapotokea, ili sauti ya Mungu uweze kuitii na usije kuangamia. Kwa sababu ukisoma Ayubu 33:16 mpaka 10 mpaka 30 anakuambia huyo mtu anapoweza kupata mkalimani mmoja katika elfu akamtafsiria na akamwelekeza cha kufanya, ataweza kuokoa nafsi yake, lakini asipojua na asipochukua hatua sahihi anaangamia. Ndio maana kuna watu wengi wanaota ndoto wasipozishughulikia unakuta wanapoteza uhai. Nakupenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.